Mtazamaji wa Chamber Talkshow, tumepata hii taarifa ya Bernard Morrison juu ya kuachwa. Moja kwa moja, labda tu nitoe fakti za uchambuzi wangu juu ya Bernard Morrison, Yanga kuweza kumwambia thank you. Cha kwanza kabisa wana Yanga, naomba niwape jambo hili. Ni wakati sahihi na muda sahihi wa Bernard Morrison kuweza kuachwa ndani ya kikosi hicho. Mimi niko tofauti sana na wengi. Wengi naona wanalalamika. Katika michezo 50 ambayo amecheza Bernard Morrison msimu uliopita ama msimu huu ambao tayari tumemalizana nao, amecheza michezo mingapi na impact yake ilikuwa ni nini? Kumbuka kwamba huyu ni mchezaji wa kimataifa. Hata usajili wake kurejea Yanga ulikuwa kama wa siasa na za Simba na Yanga, lakini ulikuwa usajili wa kukomoana zaidi kuliko kutimiza majukumu yake ya kimfumo kwenye timu ya Yanga. Unaweza kumkumbuka kwa mechi zipi? Kuna baadhi tu ya mechi unaweza kumkumbuka, mechi ya nusu fainali ya kwanza Marumo Gallants na Yanga, na ile mechi ya Tanzania Prisons ya mwisho ambaye kafunga, na ile ya Mbeya City. Ni mechi hizo ambazo unaweza kuziona, lakini pia hata ile ya USM Alger ni mechi ambazo unaweza kuzizungumza kwa aina yake. Huu ni uamuzi sahihi kwa Yanga. Hakuna shaka ya kwamba Morrison ni mchezaji wa daraja la juu, na kama angekuwa anacheza kiwango chake huenda tungemuona Ulaya, lakini makosa yake madogo madogo nje ya uwanja ndio ambayo ameweza kumfanya Bernard Morrison kuweza kuondoka ndani ya Yanga. Naomba niorodheshe tu maoni yangu. Morrison amecheza mechi chache zaidi katika msimu uliopita huu wa Yanga Afrika. Analipwa pesa nyingi sana ambazo hazirudishi ujira anaupata ndani ya Yanga. Hana nidhamu katika ujira wake, hawezi kucheza kwa msimu mzima bila kuomba ruhusa kwenda nchini kwao Ghana. Lakini faida zake, maana ana faida pia, ni muhimu, lakini pia ni mhamasishaji katika vyumba vya kubadilishia nguo, lakini pia anaunganisha wachezaji. Ukiangalia faida na hasara, hasara zinaizidi faida. Kwa hiyo ni wakati sahihi. Morrison angeacha mambo yake, huenda angekuwa kwenye ubora wake daraja la juu sana. Wengi naona wanalalamika juu ya thank you ya Yanga walioitoa, lakini ni wakati sahihi na muda sahihi. Bwana Chemba, hii ni Chamber Talkshow.